Wamtumainio Bwana watapata baraka. Ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana watapewa baraka. Ni heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, ni heri wamtegemeao Bwana watapata baraka. Ni heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, ni heri wamtegemeao Bwana watapata baraka.
Baraka.
Ni heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana,
ni heri wamtumainio Bwana watapata baraka, watapata
baraka,
oh, watapata baraka, watapata
baraka,
watapata baraka, watapata
baraka,
oh, watapata Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
baraka. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe unaweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa sababu ya time, I want just to read maandiko alafu kisha tumalizie na maombi ifuatayo. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 1 2 102, E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie, usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mfupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, ninasahau kula chakula changu kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mfupa yangu imegandamana na nyama yangu. Nimekuwa kama mwari nyuni mwa jangwani na kufanana na bundi wa mahemani. Hili ni neno la Mungu kupitia kwa maombi ya siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi akaomba akisema ya kwamba, E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikaweze kukufikia. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba tunapoendelea na maombi yetu ya fasting ya 21 days, ya kwamba kilio ambacho tunacholia, maombi ambayo tunaoomba kikaweze kufikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi yetu haitakuwa tu ya kawaida. Tunaomba maombi ambaye itaweza kufika hekaluni ya Mungu na Mungu hata kuyajibu maombi hayo. Na hata mtumishi akaendelea kusema Daudi ya kwamba usinifiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Bwana asifiwe sana. So yote hii kitabu inaongea kuhusu maombi na maombezi na jinsi Mungu anaweza kutusikia na hata kutujibu maombi yetu. So without wasting any more time, kwa sababu time imeenda, tunaenda kumalizia maombi yetu. Tunataka tu twende mbele za Mungu kila siku tunapokuja na tunapoanza ama tunapomalizia, twende kwake tu kwa shukurani kwanza. Twende kwa Mungu kwa shukurani mwanzo, alafu tukimaliza shukurani tuendelee pia kujifungua na maneno ya wanadamu. Tufungue hata kanisa la Kristo na kila kifungu na kila limitation. Fungua familia yako kutokana na maneno ambayo imetamkwa ya kulimit, kwa sababu maneno yanapoachiliwa huwa inakaa katika anga, na inapokaa katika anga inafanya kazi kinyume chako kama haikupanguliwa.
Lakini una uwezo ya kupangua hata ile ya utotoni. Labda ulitamkiwa ukiwa utotoni na bado haya maneno yanaweza fanya kazi yako. Labda jamii yako imetamkiwa maneno, watoto wako wakatamkiwa maneno ya kwamba watakuwa ovyo, na ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tukatae hiyo, tunaipangua haya maneno na kuyarejesha mahali imetoka. Labda hata juu ya kazi yako na biashara yako, mtu tu alikasirika na akasema ya kwamba hiyo biashara haitaendelea, hiyo kazi haitaendelea. Labda mtu alitamkia ndoa yako akasema kwamba hiyo ndoa haitasimama na hiyo hamtaishi pamoja. Tukatae hiyo roho na tuvunje na tuikemee na kuiharibu. Na hata juu ya kanisa, maneno yote ambayo yametamkwa juu ya madhabahu haya, juu ya wachungaji na juu ya washiriki wa mahali hapa, ya kwamba watahangaika, tunakataa roho ya kuhangaika katika jina la Yesu Kristo. Hawatahangaika kamwe, hawatatoka hapo wakielekea kule kwingine. Mungu atawasaidia wajue haki yao, wasimame kwa nafasi zao na waendelee kuabudu Mungu. Kwa hivyo tuende na mambo haya mawili kwanza, alafu kisha Baba tutaweza kuendelea. Asante Bwana Yesu. Thank you Lord. Baba, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
Najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Baba,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Baba, tunakuja mbele zako na shukurani, maana neno lake nasema tukushukuru kwa kila jambo, maana hiyo ndiyo mapenzi yako mtakatifu katika wale watu waliyemfuata Kristo Yesu. Na Baba, tunakuja kwako na shukurani tele. Tunakushukuru kwa mazuri, tunakushukuru kwa mabaya, tunakushukuru kwa kila jambo jioni hii ya leo katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa mapito, tunakushukuru kwa kutendwa mabaya, tunakushukuru kwa kupigwa, tunakushukuru kwa kukubalika, tunakushukuru kwa baraka, tunakushukuru kwa hata pia kwa kutobarikiwa. Tunakushukuru mfalme wa amani hata kwa ajili ya maisha yetu Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima ambayo umetupa katika maisha yetu. Tunakushukuru Baba hata kwa ajili ya mwaka mpya ambayo umetupa katika maisha yetu Jehova. Baba, tuchukulie kuwa kawaida, bali ni neema yako na ushindi ambao unatokana na wewe. Pia tunakushukuru kwa ajili ya jamii ambayo umetupatia maishani mwetu, Mtakatifu wa Israeli. Asante kwa kila jamii ambayo imewakilishwa mahali hapa. Asante kwa ajili ya kina mama, asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya watoto wadogo, asante kwa ajili ya wachungaji, asante Baba hata kwa ajili ya wanarika, asante mfalme wa amani Baba, hata kwa ajili ya watu wote Baba, matajiri kwa masikini, tunasema asante Baba. Twakushukuru kwa ajili ya maisha yao mahala popote walipo jioni ya leo, wabariki, watende mema, wainue maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inasema ni asante Baba. Ni nani aliye kama wewe Jehova Shama?
Ni nani aliye na uwezo kama wako? Ni nani aliye na nguvu kama zako Mfalme? Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Wewe mwenyewe ukasema Baba, utajenga kanisa lako na malango ya kuzimu Baba haitashinda kamwe. Baba, tunakuja kwako na shukurani kwa ajili ya kanisa lako Mfalme. Tunasema asante kutupa kanisa mahali hapa Jehova Jireh. Asante kutufanya kuwa kanisa lako. Asante kwa kutufanya kuwa jengo lako. Asante kwa kutufanya kuwa makao yako. Tunasema asante Baba. Pokea sifa Bwana wa mabwana. Pokea utukufu Jehova. Pokea heshima na shukurani, maana kuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna ukuu kama wako. Hakuna uweza kama wako. Hakuna utawala kama wako. Hakuna baraka kama zako. Hakuna ushindi kama wako. Baba, tawala, tamalaki, maana tunakutazamia wewe. Msaada wetu Baba haupatikani mahali pengine, inapatikana kwako uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye hautasinzia, mlinzi wa Israeli, mlinzi wa Israeli, hautasinzia kamwe. Masaa 24 Baba, uko macho kwa ajili yetu, uko macho Baba kutusaidia, uko macho Baba kututia nguvu, uko macho Baba kutuinua, uko macho Baba kutubariki, uko macho Baba Mfalme kwa ajili ya mwenye haki katika jina la Yesu. Uko macho Baba hata kwa ajili ya mwenye dhambi pia apate kukombolewa, apate kuokoka. Tunakushukuru kwa ajili ya mji huu Bwana wa Matingasi, ya kwamba tunaamini unaenda kuiokoa na kuikomboa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakakombolewe na roho ya ulevi, wakakombolewe na uganga, wakakombolewe na uadui, wakakombolewe Bwana Baba na ukahaba, wakakombolewe na kila roho inayotenda kazi, wakakombolewe na roho ya limitation, wakakombolewa na vifungo vyote ambayo imefungwa maisha yao. Na kushukuru Baba hata kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa baraka ambazo umetupatia katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Tunakushukuru hata kwa ajili ya taifa letu ya Kenya. Baba, ukatende mambo makuu, ukatende ishara na miujiza, maana kuna Mungu kama wewe. Asante Bwana wa mabwana, hata tunakuja mbele zako Baba jioni ya leo tukijifungua maisha yetu kutokana na vifungo vyote ya maneno ya wanadamu. Kuna wanadamu waliyekasirika Baba, wakatamka maneno juu ya maisha yetu, wakatamka maneno ya kutufunga, wakatamka maneno Baba ya kufanya maisha yetu rudi nyuma, wakatamka maneno ya kukasirisha, wakatamka maneno Baba mfalme wa amani ya kuweza mtakatifu wa Israeli kutufanya turudi nyuma. Baba, leo hii tunakataa kila maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yetu, mfalme wa amani, kila maneno yaliyoachiliwa juu ya maisha yetu Baba, tunavunja kila neno, tunarejesha kila neno mahali imetoka jioni ya leo. Oh, raba kazanda yakatala bozeke makayanta raba sala bakanda labo masiri bayanta labo kazaya masia labo sala bakanda masia laboria ntalabo kazai yeketere bozaka laba baba sanda. Baba, kuna Mungu kama wewe, hakuna ukuu kama wako Bwana wa mabwana, hakuna uweza na utawala kama wako, hakuna baraka na neema kama zako Jehova Shama. Kila maneno yote mfalme amani ya kufunga washirika wasiinuke na wasiendelee Baba kuabudu mahali hapa, tunavunja kila maneno, tunarejesha kila maneno mahali yametoka jioni ya leo, tunaangamiza kila maneno mahali yametoka jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maneno mfalme amani yaliyofungwa Baba na kutupeleka mfalme baharini, wengine maneno yalitamka Jehova Jireh wakawekwa juu ya maisha yetu, tunavunja Jehova. Hatutembei na maneno yanayofanya tu backslide, yanayotufanya tusiendelee, yanayotufanya tusibarikiwe, yanayofanya biashara zetu isiendelee. Tunavunja kila neno, every idle word, every spoken words, every curses, Lord, I rebuke them and I revert them back to the center. In the name of Jesus, I proclaim total healing, total power and in our lives in the name of Jesus Christ. I know you are able to turn around our lives, to turn around our captivity, to turn around our sicknesses, to turn around our failures, to turn around our poverty, to turn around anything which is lingering against our lives in the name of Jesus. Lord, I ask you to turn around In the name of Jesus, turn around every evil word, every spoken word, every curse in our lives, in the name of Jesus Christ. Nakushukuru Baba nikisema asante, maana kuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Wale ambaye hawajafika mahali hapa, hata pia tunawafungua, tunawafungua kina mama na maneno ya wanadamu, tunafungua wazee na maneno ya wanadamu, tunafungua vijana na maneno ya wanadamu, tunafungua watoto wadogo na maneno ya wanadamu, tunafungua Baba hata vijana wetu wa kike na wa kiume na maneno ya wanadamu, tunafungua wachungaji na maneno ya wanadamu, tunawafungua wote Baba, tunawaweka huru katika jina la Yesu. Mapepo yakashindwe, maroho ya kuzimu yakashindwe in the name of Jesus. Tunasema asante Bwana. Ni nani aliye na uwezo kama wako Bwana? Ni nani aliye na nguvu kama zako? Ni nani aliye na neema kama wako Jehova Shama? Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nataka tuweze kuombea mashule zote za taifa la Kenya. Watoto wetu wamerudi mashule, na wakati na majira kama haya tunashukuru ya kwamba watoto wetu wamerudi salama. Tukatae roho ya kuchoma mashule na moto katika taifa la Kenya kwa mwaka huu, tuiweke X katika jina la Yesu. Watoto wetu kupoteza maisha katika mabewa ya shule na mahali popote moto imeshuka, tukatae katika jina la Yesu. Na katika hiyo mashule pia tukatae the spirit of devil worshiping, roho ya madevil worshiper ambaye inafanya kazi katika mashule, ambaye inafanya watoto wetu waingiliane nao, tuikatae katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuipinge hiyo roho iondoke katika mashule katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba Mungu atatenda makuu mwaka huu katika mashule. Hatutaki kusikia ya kwamba moto inachoma mashule na wanafunzi wanaangamia, wengine kupitia kwa hiyo moto, wanafunzi wanateketea, vitu na mashule inapata hasara na hata vitu vya wanafunzi na viteketea. Tunaikataa katika jina la Yesu. Baba, tunavunja kila roho ya kuchoma mashule kwa moto na kila mtawala ambaye anasimamia hiyo hali ama hiyo idara ya kuchoma moto shule, ili watoto wateseke, ili walimu wateseke, ili wazazi wateseke. Tunakemea hiyo roho ya uchomaji wa moto mashule mwaka huu katika jina la Yesu, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa, ikapate kushindwa, ikapate kuondoka kwa taifa la Kenya, ikaondoke kwa Afrika nzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakukemea katika jina la Yesu, tunakukemea wewe mtawala katika anga, unayetawala anga, tunakuleta chini ya nyayo za miguu yetu, ya kwamba una mamlaka wala una uwezo juu ya mashule yetu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua tukisema asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna uweza kama wako, hakuna utawala kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako Baba, hakuna nguvu kama zako. Pokea sifa zote Bwana wa mabwana, na upokee utukufu wote, pokea heshima, pokea shukurani zetu sote, maana ni wewe tu unastahili. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Baba,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Baba,
Najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza
njia kwa ajili yangu.
Najua Baba,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Baba,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.